Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, naitwa Imelda Mtema. Leo niko Kigamboni Kisiwani, nimekuja kukutana na mwanababa. Wengi wamezoea kukutana na wanamama ambao wanapitia changamoto nyingi kwenye ndoa zao, kwenye mahusiano, kwenye kupigwa, na wanawake wanajitoa na kuelezea wazi. Hatukuwahi kuona mara nyingi kama mwanamume anakuja anasema aliwahi kupigwa, aliwahi kunani, lakini leo nipata bahati ya kukutana na rais wa wanaume wanaopigwa Tanzania. Tutaenda kuzungumza naye na tujue na yeye yamemkuta yapi, amepigwa, amenyanyaswa na ilikuwaje. Naomba ungane na mimi Imelda Mtema, nyuma kamera niko na Kamonga. Basi naomba uende kusikiliza historia nzuri ya rais wa wanaume wanaopigwa Tanzania. Habari kaka?
Nzuri.
Kwanza ujitambulishe kwa majina yako yote, ni nani?
Mimi naitwa Ernest Josephat Komba na ndo rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani.
Ernest, kwanza yani hii imekujaje hii rais wanaopigwa na wanaume na wake zao majumbani ilikuwaje?
Ni sawa kabisa. Mimi kwanza kabisa kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, sikujipa tu hiyo nafasi kirahisi rahisi. Kwanza kabisa mimi mwenyewe nimepitia changamoto ya kuteswa na mke, kunyanyaswa, hata ikiwemo kupigwa pia.
Na mkeo.
Ni sahihi kabisa. Na mimi unajua yawezekana jamii isielewe vipigo vinavyovizungumza mara kwa mara. Vipigo vipo vya aina nyingi sana. Mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na kuteswa na wake zao majumbani, kwanza kabisa kipigo ambacho naweza nikasema nimepitia, kusalitiwa, kunyimwa haki ya ndoa, na pia hata kupigwa, yani kupigwa kama ngumi au hata mateke pia. Hivyo vitu vyote mimi nimepitia kama rais wa wanaume. Kwa hiyo mimi niko sawa sawa. Kwa hivyo vitu vyote ninavyovizungumza navifahamu.
Unasema kwamba umepitia kwenye kusalitiwa, kunyimwa haki yako ya ndoa, lakini pengine na kupigwa kabisa kwa ngumi mpaka mateke. Tunachokiamini kwamba wanaume wengi sio wavumilivu, hasa pale mwanamke anapojaribu kuinua mkono wake kumpiga inakuwa ni varangati. Sasa wewe uliwezaje kuvumilia?
Ni sawa kabisa. Kwanza kabisa nieleze jamii. Na nieleze jamii kwa maana ya swala la kupigwa, haijalishi ni mwanaume au mwanamke. Mtu mwingine mwanamke anaweza kawa amezaliwa na akiwa na ule ukakamavu kama wanaume wapo, na naona mara kadhaa naona wanawake wanafanya mazoezi gym sasa hivi, wanainua vyuma, bila shaka wanafanya mazoezi ya jogging, na waona kwa kweli wako vizuri. Sasa mimi nitashangaa mtu asiamini tu bado mwanamke hawezi kumpiga mwanaume. Ni vigumu. Kwa hiyo naweza nikasema wanawake kweli wanawapiga waume zao kama kawaida na wanawanyanyasa kijinsia. Hiyo ni ipo. Sio kwamba tunabahatisha, hiyo ipo. Nimeona mara kadhaa, na mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani nimeshakutana na hizo changamoto za watu ambao wanaoteswa na kupigwa na wake zao. Nishakutana nao. Nishakutana nao na nimeshazungumza nao sana.
Sasa rais, na tuna kwenye ile ambalo sasa tuje kwenye upande wako zaidi, kwa sababu wewe umeamua kujitoa na kuweza kuelezea na mpaka wamekupa hicho cheo cha rais wa wanaume wanaopigwa majumbani. Labda ulipigwa kwa muda gani au uliteseka kwa muda gani ukiwa ndani ya ndoa yako?
Sasa nafikiri narudi awali kidogo. Mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, ni kweli kabisa mimi nilikuwa na mke. Nimezaa naye mtoto mmoja. Kwa kweli nilipofanikiwa kupata mtoto nikiwa pamoja naye, mtoto ana mwaka mmoja au miwili, kitu kama hicho. Nikaona mwenendo wa mke si uelewi. Mke anaondoka wiki, anarudi. Wiki mbili, anarudi. Ukimuuliza anakuambia, mimi nilikuwa huko kwetu. Nilikuwa huko kwetu huko, kwa hiyo ninapoenda huko kwetu huko mimi ninakuwa na uhuru wa kukaa ninavyotaka mimi mwenyewe. Sio kwamba niende eti nirudi kwa sababu mimi nakwenda kwetu. Nikamwambia sawa, naendelea kuvumilia. Lakini anapoondoka mtoto ananiachia mimi ndo nakuwa naye. Na hata shughuli zangu za kawaida nakuwa siwezi kuzifanya vizuri kwa sababu tayari mimi nishakuwa na mtoto ambaye natakiwa nimwangalie muda wote kuhakikisha mtoto amekula, amekoga, amelala vizuri. Kwa hiyo katika mazingira hayo baadaye ilibidi nifanye uamuzi kwamba kama umeamua sasa kuwa huko, kwa sababu ilizidi sasa hata mwezi wakati mwingine. Sasa katika hali hiyo Huwezi kuendelea kuishi na mtu kama huyo kwa sababu unaweza kasababisha sasa yakatokea matatizo makubwa sana. Kwa hiyo mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, maamuzi niliyofanya kwa kweli tukaamua tu kuachana kistaarabu. Nikamwambia basi wewe utakwenda nyumbani kwako na mimi nitaendelea kuishi kama kawaida. Lakini sikuishia hapo. Mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, kweli nilikwenda kutoa taarifa polisi.
Kwa nini ulienda kutoa taarifa polisi?
Nilikwenda kutoa taarifa polisi kwa sababu moja. Kwa yale ambayo mimi napitia, ni lazima nitoe taarifa polisi kwa sababu mimi naishi na mtoto mdogo mwenye miaka 2. Sasa inakuwaje? Sasa kwa nini nisitoe taarifa? Lakini polisi pia wanieleza, bwana mzee, itabidi uende dawati. Ni kweli dawati nilifika kule, nikakuta kuna mabinti wamekaa pale kama watatu hivi. Ukiangalia mabinti wale wadogo sana, umri wao kama miaka 20, 22. Nikaelezea matatizo yangu, lakini nilivyowaona na ukubwa wa tatizo lenyewe, nikaona hapana, hawawezi kuperform kunisaidia swala, yani kunisaidia kwa kweli niliona kabisa hawawezi, kwa sababu walichonijibu wakasema, basi sisi tu siku atakapofika tutamwandikia barua, utakuja tutamwandikia barua aweze kuja tumsikilize na yeye anasemaje, ili tuweze kutatua mgogoro wenu. Ikaishia hivyo kirahisi rahisi tu. Lakini sasa mtu kumsubiria aje, atakuja lini? Kwa hiyo mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, kwa kweli natambua hii changamoto sio mimi peke yangu ninayoipitia. Wanaume wengi hii changamoto wanapitia ya kusalitiwa, kuteswa, wakati mwingine hata kupigwa. Tumeona mara kadhaa ndugu yetu Zungu alichoma moto na petroli akafungiwa na mke wake ndani, akachoma moto na akapoteza maisha yake. Tumeona mara kadhaa wanaume waking'atwa hadi sehemu za siri. Tumeona haya matukio ya wanawake kuwapiga waume ni kitu cha kawaida, wala sio kitu cha ajabu. Isipokuwa tu kwamba wanaume wamekuwa hawawezi kusema, yani wanakuwa wazito kusema kutokana na mazingira yenyewe, kwamba je, wanaenda kusemea wapi? Na ndio maana mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, ni kweli kabisa nimemwomba Rais Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kweli aweke taasisi maalum, taasisi ya usuluhishi wa migogoro ya ndoa, ili sasa wanaume wanapopitia changamoto ya kuteswa na kuumizwa na wake zao, basi wapate pa kusemea, kwa sababu kama haitakuwa taasisi hiyo, basi tutashuhudia matukio mazito yakitokea, kwa sababu watavumilia, watashindwa, na wao sasa wataona walipize kisasi. Sasa wanaposema walipize kisasi, ina maana anapata madhara yeye mwenyewe anayelipiza kisasi, na mkewe anampa madhara, na familia yake pia inapata madhara, kwa maana ya watoto wake, kwa sababu anaweza akalipiza kisasi kikawa kikubwa, akamsababishia mke kufa au kupata ulemavu. Kwa hiyo mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, naithibitishia dunia, naithibitishia Tanzania kwamba swala la kuteswa na kupigwa sio wanawake tu, wanaume nao wanapitia changamoto kama hizo za kuteswa na kupigwa na wake zao majumbani.
Sasa bwana Ernest, kwa katika hilo ulikuwa umesema kwamba baadaye ukaenda polisi na mke akakuachia mtoto, na wewe kwa sababu kama ni rais unavyosema wanaume wanaopigwa majumbani, labda mkeo sasa katika kupiga alishawahi kukupiga mara ngapi mpaka ukaamua kujitoa kimasomaso? Unajua kuna ile kukupiga kama ulivyosema, labda kama hivyo amekuachia mtoto inaweza kuwa ni pigo, lakini je, ulishawahi kupigwa kabisa kwa ngumi na mateke na usifanye chochote?
Ni sawa kabisa. Kwanza kipigo ambacho mimi kilikuwa kindo naumia sana kuliko vipigo vingine, kwanza kuachiwa mtoto kukaa naye, la kwanza. La pili, kunyimwa haki yangu ya ndoa. Kwa sababu sasa haya nakaa kule wiki mbili, wiki tatu, mimi nafanya nini? Nakuwa na nani sasa? Hicho kwanza chitosha, bora hata nipigwe ngumi tu. Lakini nilipokuwa nikiendelea kumbadilisha na kuzungumza naye, lakini mwisho wa siku nilipigwa. Nilipigwa ngumi kweli, nilipigwa. Na nikasukumwa huko. Na akatoa kauli nzito tu kwamba achana na mimi. Wewe unapoona mambo kama haya inatakiwa ujiongeze. Ukiona na maana mimi nina mambo yangu. Kwa hiyo wewe tafuta mke wa kukaa naye. Sasa mbona usingesema ukusema mapema? Unasema ni too late, mimi mshanitesa sana, nimeshaumia sana. Lakini laiti kama angekuwa ndo mwanamke anafanywa vile, bila shaka fidia lazima angepata.
Na ulikaa naye muda gani?
Nilikaa naye kwa muda wa miaka 7, 7 8.
Kwa ndani ya miaka 7 yote hiyo huko kwenye mateso.
Hapana, nilipoanza kuishi naye ndani ya mwaka mmoja wa pili nilikuwa naishi vizuri sana.
Mpaka nilikuwa nafanya, nafikiri nilikuwa nafanya shughuli zangu, nilikuwa narudi mapema kweli kweli, saa 2, saa 1 niko nyumbani, kwa sababu najua nikifika kwa nakuta mambo mazuri mazuri kidogo. Lakini sasa kwa kweli mambo yalibadilika. Hali ilikuwa mbaya. Kwa hiyo ndani ya miaka 5 ndio hiyo shida nimeipata sana.
Ernest, nani alikupa hichi cheo sasa cha rais wa wanaume wanaopigwa majumbani mpaka ukaamua sasa kusimama na kusimama wewe kama rais kuwatetea wanaume wengine ambao wako majumbani wanapigwa na hawajai kujiweka wazi?
Narudia tu maneno yangu ya nyuma, ni kwamba baada ya mimi kupitia hizi changamoto nilikutana na wadau mbalimbali. Wadau mbalimbali kiwemo wastaafu, nimezungumza nao sana. Na mimi ndio nilikuwa wa kwanza kuwauliza, bwana wazee, nyinyi mlipokuwa vijana hivi mambo haya yalikuwepo kweli? Waniambia haya mambo bwana yapo, ya kusumbuliwa na mke na kuteswa na kupigwa, haya yapo, isipokuwa sasa hatuna tu pa kusemea. Sasa nilipokutana na wadau mbalimbali tukagundua kwamba sasa tufanyeje ili sasa na sisi hichi kipigo au mateso haya tupate pa kusemea, basi wastani kidogo tuweze kupata suluhu ili na sisi tuishi kama maisha tu ya kawaida ya kufurahi na furaha. Lakini wakaniambia hapa la msingi ni kumvaa tu Rais Mama Samia atengeneze aweke taasisi tu, taasisi maalum ya usuluhishi wa migogoro ya ndoa iliyokuwa thabiti, taasisi ambayo kwa kweli ukiangalia, ukiingia wewe mwenyewe ndani ya hiyo taasisi unajua hapa mimi matatizo yangu yamekwisha. Sio kirahisi rahisi tu kusema dawati. Hivi mfano mzee wangu, maana yule ni mzee, rais mstaafu Mizengo Pinda, kweli kabisa amesumbuliwa na mke wake, ameteswa, anaweza kweli kwenda kwenye dawati kweli akakalishwa pale akasuluhisha mgogoro wake kirahisi rahisi tu? Anaweza? Hawezi. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo kama hawezi, basi hata mimi rais wa wanaume ni ngumu kufanya hivyo, na sio mimi tu, na wengine pia ni ngumu. Kwa hiyo ikiwekwa taasisi maalum ya usuluhishi wa migogoro ya ndoa, taasisi ukiangalia hiyo taasisi title yake tu juu, ukiingia pale taasisi ya usuluhishi wa migogoro ya ndoa, unajua hapa mimi niko salama. Kuingia mle unakuta watu wazima. Na reception kwa maana ya ukifika pale polisi, wewe hutaki kusema matatizo yako kwamba nimepigwa na mke wangu. Kwa sababu unamkuta askari mwenye umri wa miaka 25, nitamwambiaje mimi swala la kupigwa na mke wangu? Naye mwambie sisi sana mwanangu tu. Mimi pale ni kuambia tu bana askari, mimi naomba uniruhusu niende kwenye taasisi ya usuluhishi wa migogoro ya ndoa. Basi mimi naondoka pale. Shida zangu nitazizungumzia kule kwenye ile taasisi. Nitawakuta kule watu wazima wamepumzika pale, safi, wenye miaka 50, 55 mpaka 60. Sasa wale mimi naweza nikazungumza matatizo yangu kwa sababu kwanza ni wazee.
Na pia Ernest, kwamba katika hilo una kikundi ambacho tayari una watu wanaume ambao hujaamua kukiweka wazi nao wanakabiliana na changamoto kama hizi.
Kwanza kabisa mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, siwezi kusema mengi, lakini nitasema tu kwa kifupi. Swala hilo halina cheo wala wazifa wa mtu. Mimi nakutana na watu aina mbalimbali. Watu aina mbalimbali. Na siwezi kuwataja na wahifadhi kwa majina. Na siwezi kusema kwamba ni watu wazito au watu sio wazito, hapana, ila nakueleza tu kwamba nakutana na watu aina mbalimbali. Na kwa kweli tukikutana, mazungumzo yanayoendelea ni kumkumbusha Rais Mama Samia aweke taasisi. Na ndio atakuwa rais wa kwanza kuweka taasisi ya usuluhishi wa migogoro ya ndoa, na itakuwa mfano wa kuigwa na nchi zingine. Kwa sababu kwanza mama atakuwa amefanya kitu cha ajabu sana. Amejali. Na mama ni mama tu. Anaweza akatusaidia kwa sababu na yeye pia ana watoto. Kwa hao watoto wake nao wakisumbuliwa na kuteswa na wake zao wanasemea wapi? Kwa sababu mimi ninachofahamu, mtoto wa kiume hata kama mama yako amekuwa ni rais, kwenda kumwambia mama mimi napigwa na mke wangu hawezi kusema. Inakuwa ni siri, anaumia ndani ndani tu. Sasa kwa hiyo ninapozungumza swala hili ili kila mtu linamgusa. Tunataka tukiona hiyo taasisi ikishawepo basi ina maana itakuwa hata wanaume kulipiza visasi kwa wake zao itakuwa hakuna. Mtoto wa kike atakuwa salama, mtoto wa kiume naye atakuwa salama. Kwa hiyo ni hivyo.
Sasa Ernest, baada ya misukosuko yote ya mke wako uliopita na mateso uliopita kwenye ndoa, sasa hivi una mtu mwingine tena?
Mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani sitaoa mpaka Mheshimiwa Rais Mama Samia Hassan atakapoweka taasisi maalum ya usuluhishi wa migogoro ya ndoa. Na siku atakapoweka, basi sasa nitakapoamua kufanya maamuzi ya kuoa, nitamwandikia barua Rais Mama Samia awe mgeni rasmi kwenye ndoa yangu kwa kumshukuru. Bila shaka nafikiri nimeeleweka.
Kwa hiyo umekaa kipindi gani hapa cha muda mrefu bila baada ya kuachana na mkeo mpaka sasa hivi ulivyoweka azimio lako kwamba mpaka Mama Samia aweke hiyo taasisi?
Mpaka sasa hivi nina miaka mitatu. Mitatu au miwili na nusu. Na nafikiri nitaendelea hivyo hivyo.
Hata kama mama atajisahau hataweka, basi huyo rais mwingine atakayekuja atapoweka mimi nitaoa sasa. Sina kwa sababu sasa hata nikioa sasa hivi, haya tumesumbuana, naenda kusemea wapi? Nakula mangumi, nakula kipigo, mimi naenda kusemea wapi? Na nyimo haki ya ndoa nasemea wapi? Mwisho wa siku zinaweza nikafanya maamuzi magumu ambayo yatanigharimu mimi. Kwa hiyo mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, namsubiri Rais Mama Samia atakapoweka utaratibu huo wa taasisi maalum ya usuluhishi wa migogoro ya ndoa, basi na mimi sasa ndo nitafanya maamuzi ya kuoa.
Sasa rais wa wanaume wanaopigwa majumbani Bwana Ernest, watu unajua unaweza kuongea labda kuna watu wengine wanapenda kukufuata, wanapenda kukusikiliza, wanapenda kujua watakuonaje. Maana naamini kuna wengine pia wanapitia changamoto kama zako au wamepitia changamoto kama ambazo umepitia wewe kwa mkewe.
Sasa unazungumza kwa maana ya namba za simu.
Labda kama una kitu chako kwenye mitandao au
Okay. Mimi ni kweli kabisa unaweza kaingia YouTube kaandika Rais wa Wanaume, utaona akaunti yangu pale, basi tunaweza tukawasiliana, hakuna shida hata kidogo.
Mimi naomba nikushukuru sana. Na mtoto yuko wapi sasa?
Mtoto sasa hivi yuko kwa mama yangu, analelewa na mama yangu kwa sasa mpaka nitakapofanya maamuzi ya kuoa basi na mtoto nitamchukua. Na mwisho kabisa kumalizia, mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, kwa mamlaka niliyopewa na wanaume wote wanaopigwa na kuteswa na wake zao majumbani Tanzania na dunia nzima, tarehe 1 mwezi wa kwanza 2022, siku hiyo itatumika siku ya kuadhimisha siku ya wanaume wanaopigwa na kuteswa na wake zao majumbani. Na kwa kufanya hivyo basi tutakuwa tumefikisha ujumbe kwa nchi zote duniani kwamba wanaopigwa na kuteswa sio wanawake tu, hata wanaume wanapitia changamoto hizo za kupigwa na kuteswa na kusurubiwa na wake zao majumbani, isipokuwa hatuna pa kusemea.
Mimi naomba nikushukuru sana Bwana Ernest.
Asante sana, nashukuru sana.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri mmeweza kumsikiliza rais wa wanaume wanaopigwa majumbani. Ameweza kuweka wazi changamoto alizopitia na nini ambacho anataka kukifanya, maana amesimama kwa upande wa wanaume na tumeweza kusikia vitu vingi sana. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera nilikuwa naye Anthony Kamonga. Naomba uendelee kutizama Global TV Online.